Kile unachokisikia kinaingia ndani yako, moyo wako ndio Mungu mtambo aliyoweka wa kuthibitisha kwako. Moyo ukikubali au unaweza ukakataa. Masikio hayakataagi, alimradi tu kuna mtu anasema, au macho unasoma. Masikio hayakatai, shida ni moyo. Sasa ndio sababu sasa mtu akiamini kwa moyo, amesikia, lakini akiamini kwa moyo, amesikia, lakini linakuja swala jingine, akiamini kwa moyo. Leo nakuingiza hatua kubwa zaidi. Imani, moyo ulioamini neno lolote la Kristo, usipothibitishwa na uamuzi fulani au hatua fulani au kitendo fulani, ule moyo ulioamini hauleti matokeo kwa yule mtu mbele za Mungu, mbele zake, hata mbele za watu. Moyo umekwisha amini, lakini kile ambacho moyo umeamini lazima kithibitishwe kwa uamuzi fulani au hatua fulani au kitendo fulani, la sivyo kile kilichokubalika ndani ya moyo kinafia humo, hakina faida kwa mtu mwenyewe mbele za Mungu, hata kwa wenzio. Ni ile hatua unayeichukua kwa lile ambalo moyo wako umeamini ndio inayekamilisha sasa mbele za Mungu. Ni ile hatua atakwambia sawa, kwa moyo umeamini, lakini usipoithibitisha imani yako ya kwenye moyo, hakuna kilichozaliwa. Bali ulichoamini lazima kizae kitu. Neno ulilosikia aidha ni taarifa inayokutaka ufanye kitu, upokee kitu, utamke kitu. Moyo wako uliamini, swala hukuthibitisha yale ya moyoni mwako, basi ukweli ile imani ya moyoni imefia, haija mbele za Mungu anasema haijaonekana, mbele za watu anasema haipo. Ndio haya anayesema Yakobo. Yakobo huyu inadaiwa ni ndugu ya Kristo, kama alikuwa hana mchezo, kwa sababu hawa ndio mwanzo hawakumwamini ndugu yao, sababu ni ndugu yao ndani ya nyumba. Huyu alikuwa ndugu wa nyumbani, ilikuwa vigumu sana kumwamini, kwa sababu mtu unayeishi naye unamfahamu, inakuwa vigumu sana kuamini, na hasa kama umejengwa kwenye msingi wa Yakobo, msingi wa dini ya Musa, msingi wa kutaka kumuona mtu ni mtu wa Mungu kwa tabia yake. Ukijengwa kwenye msingi ule, kila unayemfahamu anapata taabu kukubaliwa na wewe, na hasa aliye karibu, na hasa aliye wa karibu zaidi, na hasa aliye wa karibu zaidi. Kadiri mtu alipo karibu na wewe unamfahamu zaidi, sababu wa karibu ndio anaishi na wewe, unafahamu anavyosema, unafahamu kila kitu kuhusu yeye. Sasa ile inakupaga taabu wewe kumkubali, na unakuwa kama Wayahudi. Yesu akawa jiwe la kujikwaa, na kusema mtoto wa Mariamu huyo, ndugu zake sakina fulani, atatuambia sisi eti mwana wa Mungu. Liliwakera sana Wayahudi. Mwana wa Mungu huyu, mamake fulani, babake Yusufu, ndugu yake fulani na fulani na fulani.
Wale wengi wakamwona kama muhuni fulani. Ndio shida ya mtu unayemfahamu, hutamchagulia Mungu mtu wa kumtumia, kwa sababu Mungu hana vipimo vya watu kama ulivyo navyo wewe. Vipimo vya Mungu ni vingine kabisa. No. Sasa Yakobo alikuwa na tatizo hilo kwa nduguye Kristo, hakumwamini. Alikuja kumwamini baada ya Yesu kufufuka na kupaa. Roho Mtakatifu alipokuja ndipo aliyomfanya Yakobo kuwa huyu. Omba Roho Mtakatifu akusaidie ndugu yangu, kung'ang'ana vitu peke yako. Unapong'ang'ana peke yako inaweza kuwa sio sahihi sana. Sasa huyu angalia msimamo wake Yakobo kuhusu neno ulilosikia, moyo umelikubali, lakini halijathibitishwa. Sikiliza anavyosema. Anasema, ndugu zangu, Yakobo 2 kuanzia mstari wa 14. Yakobo 2 kuanzia mstari wa 14. Ndugu zangu, yafaa nini mtu akisema kwamba anayo imani lakini hana matendo? Haya sio matendo ya sheria Musa. Imani isiyoambatana, isiyothibitishwa, kwa sababu mwanadamu ataona ule uthibitisho ndio atasema huyo ameamini. Mungu ajabu sana, anaweza kusema moyoni mwako, isipothibitishwa anasema haipo. Mungu anaona moyoni mwako, usipoithibitisha anasema haipo. Wanadamu ndio kabisa, wao wataona uthibitisho ndio atasema huyu anaamini. Leo ndio atusaidie wale wenye imani zilizokaa ndani. Kristo amekufa, amefufuka, ameenda nyuma huku, ndipo Roho Mtakatifu anapomtembelea Yakobo. Ikawa ikiwa ndugu zangu mwanamume, ikiwa ndugu mwanamume au ndugu mwanamke yu uchi na kupungukiwa na riziki, na mtu wa kwenu akamwambia, enendeni zenu kwa amani, mkaote moto na kushiba, lakini asiwape mahitaji ya mwili, yafaa nini? Analinganisha imani iliyo moyoni isiyothibitishwa na mtu ambaye anakuja kwako ana njaa, yuko uchi, alafu unambariki kwa maneno, nenda kwa imani, nenda kwa amani ndugu yangu. Sasa shida ya mtu yuko uchi, anahitaji kitendo fulani kutoka kwako. Shida ya mtu ana njaa, unamuona hapo atadondoka hapo, anahitaji uamuzi fulani kutoka kwako. Vivyo hivyo na imani isipokuwa na matendo imekufa nafsini mwake. Hata kama moyo wako unasema umeamini kiasi gani, kile kilichoko moyoni mwako usipokithibitisha kwa wanadamu hakipo, mbele za Mungu kimekufa. Imani haiwi imani mpaka imethibitishwa, hata kama moyoni. Ndio maana mnaliaga hapa, walikuwa wanapenda kulia ukifundisha, njoni hapa mbele, nawatesa watu wa watu sana, nawaliza tu, wanatoka watu, wanatoka na imani zisizothibitika na mbele za Mungu zimekufa, na hapo amelia. Lakini mtu atasema, wewe unayo imani nami nayo matendo, nionyeshe imani yako pasipo matendo, nami nitakuonyesha imani yangu kwa njia ya matendo yangu. Wewe unayo imani, umeshindwa kuithibitisha. Mimi naweza nisiseme na imani, nikathibitisha tu. Mwanadamu hahitaji kujua una imani au hauna. Uthibitisho unamwambia, na Mungu uthibitisho ndio uhai wa ile kitu kilichoko moyoni mwako. Wewe unataka kunionyesha kwa maneno yako kwamba una imani, mimi nitakupa uthibitisho. Ni uthibitisho unaotoa matokeo, ni uthibitisho. Wewe waamini kwamba Mungu ni mmoja, watenda vyema. Mashetani nao waamini na kutetemeka. Ukweli ukimuuliza Lucifer, wewe siku moja kaa na Lucifer muulize, bwana, miungu wako wangapi? Wanaosemaga Mungu sio mmoja. Lucifer atakwambia wewe yuko huyu, na mkorofishe uone ushahidi huo nao Lucifer anajua.
Ukijivunia naamini Mungu yupo, Alisa anamwambia hilo darasa la kwanza hilo la kuamini Mungu yupo, darasa la kwanza. Lakini wataka kujua wewe mwanadamu usiye na kitu kwamba una imani pasipo matendo, kwamba imani pasipo matendo haizai. Kwa Mungu anaita imekufa, sababu iko ndani, haijathibitishwa. Wanadamu wanasema haipo, sababu wanadamu wanaona kwa macho au wanasikia kwa masikio. Kile ulichokiamini moyoni mwako usipokiweka kwenye uthibitisho, wanadamu wana macho, wana masikio, wanakupapasa pasipoona kitu. Anasema Mungu hamna kitu. Kwa Mungu anasema ipo, imekufa. Je, baba yetu Ibrahimu hakuhesabiwa kuwa ana haki kwa matendo pale alipomtoa Isaka mwanawe juu ya madhabahu? Waona kwamba imani ilitenda kazi pamoja na matendo yake, na ya kwamba ile imani ilikamilishwa kwa njia ya matendo. Mungu alimwambia Ibrahim, mimi nataka katoto hako. Katoto kenye kakapata kwa mkwala kwenye uzee, uzee mbaya, yaani uzee kikongwe ule. Alafu Mungu anakwenda kumjaribu, nataka hako. Afadhali kwambia nataka kahamie mbinguni, kaja kana kaje kazima. Anasema nichinjie mwenyewe. Amekupa kwenye uzee wa aibu. Alafu anamwambia nichinjie wewe mwenyewe. Basi chukua mwenyewe kwa njia zako. Chukua kisu. Twende kwenye madhabahu. Nataka unichinjie yako. Wewe unasema una imani. Mbona umeshindwa kuthibitisha vitu vidogo tu? Imani nyingi zimekufa mbele za Mungu. Na kwa watu wanasema hazipo, sababu watu mpaka waone. Jifunze kwa Ibrahimu. Alipotoka na mtoto kwenda kumchinja, haikuwa rahisi moyoni mwake. Moja, alimheshimu Mungu. Pili, aliliheshimu neno lake, kwamba neno lake ndio maisha yake. Tatu, alitaka amuonyeshe ninakupenda kuliko huyu ulionipa. Tatizo sisi tunapendaga tulivyopewa. Amesikia, moyo umeamini, japokuwa ni gumu, anamuonyesha Mungu napenda wewe kuliko huyu ulionipa. Ni gumu lakini nakupenda wewe. Nalipenda neno lako kuliko huyu. Ninasema tumefundishwa maneno ya ubinafsi. Yaani makanisa yanaimarisha ubinafsi kwa watu ili hao wanaowafundisha wapate kitu kutoka kwenu. Mimi nasema usiponipa sawa, ukinipa kuna heri. Lakini sitadai kitu. Usiponipa sawa, ukinipa kuna heri. Ila siwezi nikacheza neno la Mungu kwako kusudi wewe unipe. Usiponipa sawa. Kwa mbona kuchezea akili yako ili wape? Mimi nanyoosha mambo hivi. Mmefundishwa imani, mmefundishwa mafundisho ya kuchochea tamaa. Kila mtu ana tamaa, wote tuna tamaa. Sasa inaitwa tamaa mbaya pale inafika mahala hicho ulichoambia kinamharibu Kristo, kinaharibu kazi, kinaharibu ndugu, kinaharibu kanisa, kinaharibu jamaa. Ibrahim alisikia akasema, nakupenda wewe kuliko huyu, nalipenda neno lako kuliko huyu, na kuheshimu wewe. Kamchukua mtoto, unajua mpaka anatoka nyumbani hajathibitisha, na upanga, na kambebesha Isaka kuni. Mtoto anauliza, mtoto anajua ni taratibu, ameelewa kwenye taratibu za dhabihu kwa Ibrahim. Baba, kuni tunazo na kisu nacho, mbona hajabeba kondoo?
Ambia Bwana atatoa huko. Mtoto alijengwa kwenye imani ya baba yake, akajua basi kweli Bwana atatoa huko, baba amesema. Wanaondoka. Baba anajua kondoo yenyewe ni huyu yupo, kondoo imebeba kuni zake. Mpaka hapo hajathibitishwa kitu, kwa sababu swala ilikuwa ni kuchinja, sio kutoka nyumbani na kondoo, bebesha kondoo mbuzi na kubeba kitu, kisu na kutembea. Kinatakiwa kitendo cha mwisho kinachotakiwa, nimesema nipe huyo chinja, sio baba nimeamini natoka kama hivi ninavyoniona na nitie nguvu. Na kutia nguvu nani? Kachinje. Vitu vyenu vingi viko hewani, mambo mengi yamekufa kufa, yako hewani, hayana hata mizizi. Mambo yenu mengi sana, hizo imani zenu nyingi ziko hewani hewani. Haijahesabiwa kwake hivyo vitendo ni imani, sababu neno ni kuchinja, sio kutoka nyumbani na vikuni na nini. Neno lenyewe chinja, sio baba, angalau nilishindwa kuchinja, lakini uliona imani yangu, nilitoka nyumbani na nikabebesha mtoto kuni. Baba, unajua hata kisu nilichochukua kila ila pamenishinda pale pa kuchinja, basi nimekushinda. Bali mimi nilisema ubebe kuni, mimi nilisema kachinje, chinja, acha huko huko kuchinja, utajua wewe. Ibrahim alimbebesha mtoto. Alipofika pale alimfunga Isaka. Wanasema Isaka hakubisha. Na inawezekana mtoto alipigwa tu bumbuazi. Alisimama tu, kafungwa miguu na mikono kusudi asimsumbue kutoa uhai tena. Mtoto hakubisha, inawezekana alipigwa bumbuazi. Kumbe nachinjwa mimi. Hakubisha Isaka. Akamchukua akamlaza kwenye madhabahu. Hakubisha, hakulia. Yaani alifumba tu macho. Wewe nasema kama unanichinja basi. Alipochukua kisu sasa kutakuweka kwenye shingo, akamwambia sasa nimethibitisha. Umethibitisha kutoka pale. Ndio anaitwa baba wa imani kwa watu wote, Wayahudi na wasio Wayahudi. Milele nimetoka. Ndio maana ni mkuu, ni mkuu wa wakuu wa wakuu wa wakuu. Sio vinamna vyako na vitu kupiga hela hivi na vitu. Unawatukuza wauni wewe. Wakuu ni hawa. Ni milele, ni mkuu. Unafikiri Mungu anaweza unambabaisha kilichoko moyoni mwako? Unambabaisha kwa kuthibitisha kilichoko moyoni mwako. Kumbabaisha kweli nakwambia. Ukristo mwingi ni feki. Wanavyoambiwa feki. Hata wanaoambiwa halisi vinakaga moyoni, huwa wathibitishi nao feki. Hauhitaji Lucifer karibu kuharibu tu maisha, tabia za watu, kuwatia watu manuksi, majanga, ulevi na vitu vya ovyo ovyo. Lakini unajivunia tabia njema, mimi niko hivi. Lucifer hahitaji. Hebu nikwambie, malaika wahitaji, Lucifer hahitaji, hata Mungu hahitaji. Mungu anahitaji kuthibitishwa neno lake. Hiyo tabia njema ni kwa ajili ya watu. Siku zote ukumbuke tabia njema sababu ya binadamu. Mwambie mwenzio tabia njema ni kwa sababu ya binadamu. Wenye nyama na damu, wanaokufa, wanaozaliwa na kufa. Tabia njema ni kwa ajili ya hao, sio kwa ajili ya mashetani. Hata Lucifer anasema nisaidie ni tabia yako njema. Kwanza mimi napendaga tabia mbaya kuliko njema. Lucifer anapenda tabia mbaya. Anaweza kukusaidia wewe na tabia mbaya, lakini tabia njema Lucifer hahitaji. Na Mungu Baba anasema mimi sio mtu, kawape wanadamu. Mimi nataka kuthibitisha neno langu. Basi ndio mnajivunia tu tabia. Utakuta mtu anajivunia tena, nyingine mnaongezea hata mateso haya. Unaongezea mzigo kuthibitisha tabia njema, badilisha na mwendo na maneno na macho.
Mizigo yote wa nini? Hawavihitaji hivyo. Wachungaji wako wanakudanganya. Mimi naambia wachungaji waongo kwa mwongozo. Anasema ukiamini kwa moyo, thibitisha, angalau ukiri kwa kinywa basi. Isibaki moyoni, angalau ufanye kitendo. Kiri basi. Paulo anasema yale uliyoyaamini kwa tunayasema, kaseme basi hizo habari ulizoziamini. Kiri au kaseme. Ai, ni siri ya moyo wangu. Ni siri ya moyo wangu. Kiri. Alafu kaseme. Na utasemaje watu kitu ambacho mwenyewe hukitaki? Kitu ambacho hujakikubali unaenda kuambia watu. Kiri afu waambie watu. Kwenye wokovu pesa nakuleta. Paulo haishi tu kiamini moyoni mwako. Anasema basi kiri kwenye kichwa chako, kinywa chako. Afu lile tulioliamini tunalisema. Lile tulioliamini tunalisema. Leo nataka nikuletea habari za mambo haya za huyo Mungu wako. Waona kwamba je, baba yetu Ibrahim hakuhesabiwa kuwa ana haki kwa matendo yake, kwa matendo hapo alipomtoa Isaka mwanawe juu ya madhabahu, mpaka alipomlaza kwenye madhabahu akachukua kisu. Sasa ndio anaambia stop. Baba Imani Moyo, waona kwamba imani ilitenda kazi pamoja na matendo yake, na kwamba imani ile ilikamilishwa kwa njia ya matendo, ilithibitishwa kwa njia ya matendo, ilihakikishwa kwa njia ya matendo. Ukristo tuliofundishwa una mambo ni masuala tu ya duniani, kufundishwa tu binafsi tu. Maandiko yale yakatimizwa yaliyonena, Ibrahim alimwamini Mungu, ikahesabiwa kwake kuwa haki, naye aliitwa rafiki wa Mungu. Urafiki ulianzia wapi? Kanisani kwenye kulia, kwenye nimeokoka, nimeokoka. Urafiki ni hatua ya mwisho ya maana. Yaani tunasema hivi, kuna mahusiano. Mahusiano maana yake hivi, huyu ni nani kwangu, ndio mahusiano. Unapoelezea huyu ni fulani kwangu, unaelezea mahusiano. Huyu mtoto wa mama yangu mdogo, unaelezea mahusiano. Huyu mwenzangu katika Kristo, unaelezea mahusiano. Huyu ni mwamini wangu, huyu ni mwalimu wangu katika mambo ya imani na kiongozi wangu, ninamfuata. Unaelezea mahusiano. Lakini mahusiano ni ngazi ya awali ya chini sana. Ndio maana mahusiano yasipozaa kitu fulani, nayo ni jumba fulani la makumbusho. Kinaendelea nini kati ya mimi na wewe kwa mahusiano hayo uliyosema, ndio cha muhimu. Mahusiano yasiyozaa kitu fulani hana maana yote. Huyu ni mke wangu, huyu ni mume wangu, humo ndani kinaendelea nini? Vita. Sasa mahusiano hayo matamu, mahusiano ya kutwangana, wanatwangana. Mahusiano yao matamu, wanasengenyana. Mahusiano yao mazuri, yaani ukitaka kuna watu ukitaka, umechoka kuwa na amani, unataka kutokuwa na amani, lazima utafutie nani anaweza kusaidia zenu isiwe na amani. Kuna watu wazuri unatengeneza naye mahusiano, afu unajua wewe bingwa kutokuwa na amani, basi utavuna hiyo, sababu ni bingwa.
Kinaendelea nini kwenye mahusiano? Ndipo nasema ni uzuri yale mahusiano au faida yale mahusiano. Unapata nini kwenye mahusiano? Unapata nini kwenye hayo mahusiano? Mimi naangalia ninachokipata. Mariam. Mimi naangalia ninachokipata. Na wewe unajua hilo. Mjago wake na faida kwangu kama una faida. Kuanzia leo. Anasema rafiki hupenda siku zote. Rafiki hupenda siku zote. Rafiki haoni gharama yoyote kwako, haoni uchungu wote kwako. Rafiki yuko tayari kutoa uhai wake kwa ajili yako. Rafiki yuko tayari kupoteza kwa ajili yako. Rafiki hakuonea aibu hata kama ikosea. Watakukaa na wote sio rafiki. Rafiki hata kusengenya. Rafiki yuko pale kwa ajili ya shida zako. Ndugu yuko pale kwa ajili ya msiba, wanakuja wote. Ndio maana tunatambulishanaga kwenye msiba, sababu wamekuja ambao msingeonana asingekufa mtu. Sasa huyu sasa huyu, hebu njoo huyu yule mjomba wake. Sasa mjomba wako, mjomba wako ndio anazaliwa. Ndugu wako kwa ajili ya msiba. Rafiki ni maisha ya kila siku. Maandiko yale yakatimizwa yaliyonena, Ibrahim alimwamini Mungu, ikahesabiwa kwake kuwa ni haki, naye aliitwa rafiki wa Mungu. Aliithibitisha imani kwa Mungu wake aliyokuwa nayo moyoni. Alithibitisha imani kwenye neno la Mungu wake aliyolipokea moyoni, lililogusa moyo wake, hata kama lilikuwa chungu. Kitu kinachogusa sio lazima kiwe kitamu, no, kinaweza kuwa kichungu, lakini kimegusa moyo wako. La sivyo hakuna maendeleo popote ya kiroho wala ya kimwili. Hakuna. Mwaona kwamba mwanadamu huhesabiwa kuwa ana haki kwa matendo yake, si kwa imani peke yake. Na wasomea hapo. Mwaona kwamba, hivi ni mstari wa ngapi? Wa 24. Mwaona kwamba mwanadamu huhesabiwa kuwa ana haki kwa matendo yake, si kwa imani peke yake. Neno linaingia hapa, moyo unaweza likakubali, wanangoja uthibitishe hilo ambalo moyo wako umekubali, wanangoja ulithibitishe.